Ni mwendelezo wa update kutokea Uhondo TV. Kama kawaida, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema mwanasiasa yoyote aliyoko katika mkoa wa Mbeya akileta fujo yoyote ile kwa sasa atakiona. Amesema hayo akiwa katika kata ya Ikukwa akizindua kituo cha afya kilichojengwa kwa pesa za serikali iliyogharimu shilingi milioni 800. Chalamila amesema ni lazima mkoa wa Mbeya uwe mtulivu ili wananchi wafanye kazi zao kwa amani na utulivu.
Na niwe tu mkweli, hata pale Mbeya mjini tutapata tabu kutekeleza baadhi ya mambo ya kimaendeleo kwa sababu ya kuwa na madiwani ambao hawana mtazamo, kwa sababu ya kuwa na wabunge ambao hawana mtazamo. Wabunge bado wako kwenye zile za zamani kwamba ukiimba mziki ndio watakuchagua. Leo tunataka uimbe mziki huu wa vituo vya afya. Hatutaki ile miziki ya yo yo sijui vitu gani. Tunataka mambo, tunataka kazi. Mmenielewa ndugu zangu? Zile propaganda za kuleta mabomu, za kuhatarisha miji, za kuhatarisha amani. Leo tumesema mtu yeyote anayetoka kwenye chama cha kisiasa ambaye amejitolea kufanya fujo na kuumiza Watanzania lazima aumie yeye. Na hapo ndipo ataelewa kazi ya bunduki ni kuindia ndege au ni kuindia waovu. Hapo ndipo ataelewa vizuri, kwa sababu tunataka Mbeya iliyonyoka na sio vinginevyo. Ikukwa oye!
Habarini kwa mujibu wa Clouds TV na hii ni Uhondo TV. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari na update mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Habarini kwa mujibu wa Clouds TV na hii ni Uhondo TV.